Nawapongeza shirikisho la riadha kwa kuandaa timu hii na kuipeleka kwenye mashindano ya dunia ya cross country. Tunaamini kwamba haya ndo mambo ambayo sisi kama baraza na nchi kwa ujumla na wananchi tunataka kuyaona, kwa sababu kama unashindana ndani ya nchi huendi nje ya nchi, basi huna sababu ya kuendelea kushindana. Basi tuendelee kucheza mabonanza ya kujipa nguvu. Lakini hichi kinachofanyika hapa ni moja ya slogan nyingi ambazo tumekuwa tukizisema kila mara kwamba katika mambo ambayo mchezo una mchango mkubwa kwenye nchi ni kuipeperusha bendera ya nchi. Huwezi kuipeperusha bendera ya nchi ukiwa ndani, unaipeperusha bendera ya nchi unapokwenda kushindana na wenzako nje. Kwa hiyo niwapongeze shirikisho kwa kuweza kufanikisha safari hii ya wachezaji. Ndio mmeshirikiana na wadau mbalimbali, Chama cha Riadha mkoa wa Arusha na wadau wengine, Baraza la Michezo. Nina matumaini makubwa kwamba timu hii itakwenda kufanya vizuri. Ninasema hivyo kwa sababu ninafahamu wachezaji hawa wametokana na series ya mashindano mbalimbali ambayo yaliandaliwa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ina maana hawa ni the best players. Hawajaokotwa barabarani, wametokana na mashindano. Na tuna taarifa na tuliweza kumtuma mtu wetu pia akaenda mpaka Arusha kwenda kuangalia kambini wanakaa katika mazingira gani, japo hakuja fomo sana lakini alifika kwa ajili ya kuona. Tuliambiwa mlikuwa sehemu nzuri na mmepata mafunzo mazuri, na bahati nzuri kwa kuwa mlikuwa Arusha kulikuwa na wataalamu washauri wengi, kwa sababu tunaamini Arusha kuna wataalamu wengi zaidi wa mchezo wa mbio kuliko mikoa mingine. Kwa hiyo sisi kama serikali tuna imani kubwa na timu hii inapoondoka, tunaamini inakwenda kupambana na kuhakikisha kwamba inarudisha ile sifa ya Tanzania. Tayari mwanga umeanza kuonekana, tunafahamu wachezaji wetu kadhaa wamekuwa wakisafiri kwenda kushindana nje ya nchi kwenye mbio hata za kualikwa za mtu mmoja mmoja, wanafanya vizuri. Tunafahamu tumekwenda kwenye mashindano ya Commonwealth Games ambao zaidi ya miaka 10 na kitu tulikuwa hatuna medali, tumepata medal kwenye mchezo wa riadha pamoja na ngumi. Na sasa tunapokwenda kwenye hii cross country, mkae mkijua mmeibeba dhamana ya nchi. Nyie ni miongoni mwa wengi walioteuliwa kwenda kuiwakilisha nchi. Naomba niwaase vijana wanariadha, mkae mkijua kwamba mnapoenda pale wewe ndo Tanzania, na kwamba watu wote wa Tanzania jicho lao linakutazama ni nyie. Lakini mkae mkijua hili mnalolifanya hamlifanyii Tanzania peke yake, mnajifanyia na nyie wenyewe, kwa sababu tunaamini kupitia michezo ndo tunajitengenezea nafasi mbalimbali za ajira. Mtakapokwenda kule mkaweka best records, ndo mtakapoanza kuonekana kwa mawakala wakubwa, mtaanza kualikwa kwenye mbio mbalimbali. Hilo ndo kubwa na la msingi sana. Wakati mwingine haya mashindano watu wanakuwa wanaweza wakawa wanaona wanataka kuyabeza mashindano haya kama cross country, Commonwealth Games na mengineo, labda kwa sababu mtu anawaza hapati prize money, lakini kuna value kubwa inayotokana na hayo mashindano kuliko hata yale unayo, kwa sababu huwezi kualikwa kwenda kwenye hizi mbio nyingine kama hujaonekana kwenye mbio kama hizi. Kwa mimi niwatie moyo kwamba mnaenda kwenye mashindano ambayo yana umuhimu mkubwa sana kwenu binafsi, kwa sababu naamini wengi wenu hii ndo ajira yenu. Kama mpo mmeajiriwa kwenye labda jeshi la polisi na kwingineko, mliajiriwa kwa sababu ya kipaji mlichonacho cha michezo. Lakini kama wengine bado hamjaajiriwa huko, bado mnaweza mkaajiriwa kupitia vipaji hivi vya michezo. Lakini ukiachilia mbali hivyo, unaposhiriki kwenye mashindano yale yanayoandaliwa na mawakala, unapata pesa ambayo inakusaidia kujikimu. Tunalia na tatizo la ukosefu wa ajira. Lakini ajira pekee ambayo inakufanya uwe tajiri ni ajira ya kujiajiri mwenyewe kupitia kipaji chako. Kuna mbunge mmoja amekuwa akizungumza mara kwa mara, anasema Tanzania ukitafuta tajiri mdogo anatokana na kipaji. Tajiri ambaye ana umri mdogo anatokana na kipaji. Msanii utamkuta ana pesa nyingi kuliko hata wazee, kwa sababu ukitafuta kwa njia nyingine unachelewa kuzipata. Lakini kupitia kwenye shughuli kama za sanaa, michezo, unajiajiri, unacheza, mishahara wanayolipwa hata wachezaji, mfano wa ligi kuu, nyewe wenyewe mnajua hata wanariadha wenzenu wakienda huko wakirudi, ni vile tu hawapigi kelele, lakini tunajua wanavyovipata. Na Watanzania wangejua hilo, nadhani wangewahamasisha zaidi watoto wao kushiriki katika shughuli za vipaji binafsi kuliko hata darasani. Hatusemi wasisome, lakini tuone pia fursa ya Mungu, vipaji alivyotujalia tuweze kuvitumia. Kwa sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kuambia kwamba serikali ya Mama Samia jicho lake ni kubwa kwenye michezo. Kwa hiyo mnapoondoka kwenda kule, mkae mkijua kwamba nchi ina taarifa hii na tunatarajia makubwa zaidi, na tunaamini ile Royal Tour aliyoanzisha mama nyie mtaifanya vizuri zaidi, kwa sababu kitendo cha kwenda kule mkafanya vizuri, bendera yetu itaonekana sana.
Na ndio maana leo hii tunawakabidhi bendera ya nchi tukiamini kwamba nyie ndio wawakilishi wa Tanzania. Tuwatakie kila laheri katika safari yenu na tunaamini mtakwenda kufanya vizuri sana. Viongozi tunaomba mwateke wachezaji vizuri, muhakikishe wanaenda wanarudi bila kupata matatizo yoyote.